Maanake hata katika vitabu vya dini vinasema ndoa kuvunjika, wanaweza jilaumu wale wenyewe ambao katika ndoa wana kila sababu ya kuweza kuimarisha ndoa, lakini kuna binti ambaye ana maoni tofauti. Tusikize kauli yake alafu turudi tuweze kuchangia.
Hiyo masaji amekataa binti
Wangu afurukuti. Kimwambia ninakuja, ninakuja. Sasa kama na wewe kwako kuna matatizo ya ndoa, kwako kuna matatizo ya nyumba, nyumba yote unaiona kama kuna mkaa wa moto, tafute mie daktari wa mapenzi nikampe darasa mke wako. Mwanaume anahitajika karaha. Mwanaume kama mtoto mdogo anatakiwa alelewe, anatakiwa bembelezwe, anatakiwa petipetie. Watu wanasema sasa hivi kuna kusinga, kusinga toka zama, kuna unaenda kufanyiwa massage. Mume wako unamruhusu anakwenda saluni kwenda kufanyiwa massage. Kwani usikae nyumbani ukamsinga? Ukamsinga bwana ngozi laini. Wakaongea sauti 21 za mahaba, yakaja akakujibu sauti 11 za mahaba. Watu hamjui, wanawake tuna sauti 21 za mahaba, lakini wanaume wana sauti 11 za mahaba. Unaongea na mpenzi wako kama vile unaongea na mtu unamdai deni, nakwambia utanipa shilingi 40,000 yangu. Unaongea na mume wako, mtu anaweza kusema anaongea na nani? Mnafinya, anaongea na mpenzi wake, sauti ulainishi. Unaongea na darling, unasema hello darling, sweet, uko wapi baby wangu? Umekula? Ndo watu wanaanza hivyo kwanza, umekula mchana? Yani huwezi kuamini baby, nimekaa ghafla, moyo wangu umeniuma, sura yako ikajaa usoni. Alafu ingia mwambie naomba shilingi 40,000 uone kama atachomoa. Eti unaomba uko wapi? Toka juzi nikombe 40 hutaki kunipa. Mtoto wa kike ukashikwa ukateleza, mwili wote nyororo. Mume atatoka atakwenda wapi? Shoga yangu, mafuta unayapaka usoni hapa tu. Huku kote ukishakoga maji unatafuta nguo zako unavaa, ukimaliza eti ndo unachukua lotion unaanza kupaka hapo, unapaka hapo, unapaka. Ngozi mtu akikugusa kama ya mamba, tena mamba mwenyewe aliyekufa bora hataki wa majini akashikwa akateleza. Utasema nini akakutana na mimi Mariam wa Migomba, mume wako atachomoka atakwenda. Naye mwanaume anatafuta mahaba. Kahangaika toka asubuhi. Saa 12 anataka akae chini atulie. Akikugusa hivi ngozi yote ndugu yangu imekakamaa kama mamba aliyekufa. Lakini mtoto ukashikwa ukaenda. Na ndio maana watu wanakuambia hivi, uzuri wa ndege manyoya, uzuri wa mwanamke kujiamini. Waweza kupita na woo lako hapo unakwenda nalo. Mariamu nkapitwa kama niliambiwa shweni kafie mbele, lakini wako nkamchukua. Upo. Mume haulizwi kwa karaha, mume anaulizwa kwa maneno matamu. Bebi wangu, maana siku hizi tuna style ya bebi. Hani wangu ndo style, lakini yote 9 10 mwite jina lake, lakini jina lake linaitwa kwa ufasaha kabisa. Kama mimi ninavyomuita mume wangu, mwita Ridhaa. Utakunywa chai ama utakula ugali? Atanijibu sauti nalainisha, lakini we utakunywa chai utakula ugali? Kuna wanaume wengine wanatamani kuulizwa na wake zao utakula nini, lakini hawaulizwi. Kuna wanaume wengine wanatamani wapelekewe zawadi na wapenzi wao, lakini hawapelekewi. Sio kwa
Mtakunywa chai, mtakunywa maji.
na sauti basi, unamwona anavyoongea. Ndio mimi nasema yani katika ndoa mpaka kuwe kuna mambo ya mimi nitaita labda ya kishamba kishamba, yani ya kijinga kijinga, yale yanayoonekana hayo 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 ya kivillage unayasema, hayo hayo unayoona ya kishamba ndio hayo yanamfanya mwanamume atulie ndani ya nyumba.
Ya kivillage.
Lakini ukimsikiza vile anavyozungumza, vile anafanya macho na vile anavyojipeleka, utaona kwamba hivyo ndivyo wanaume. Namwadmire huyu mama, natamani hata angekuwa kwangu. Kwa sababu kwa kweli anavyozungumza, huwezi kuzungumza vitu ambavyo huvifanyi. Anazungumza vitu ambavyo anavifanya. Lakini sasa utakuta watu wamechoka. Tukizungumzia swala lile la huyu mwanamume atakapokuwa anatoka kulaumiwa ni nani, nitasema kwamba kuna wale ambao hata ukamfanyaje bado anatoka, kwa sababu ni maji huwa yanafuata mkondo. Lakini kuna mengine pia nayo utakuta kwamba wanawake wanachangia. Unaweza kukuta mwanamke amechangia, na nataka kuzungumzia hili jambo la usafi. Kusema ule ukweli, uchafu wa mwanamke unachangia bwana kukimbia ndani ya nyumba. Kwa sababu kuna wamama wamejiachilia. Yaani mtu atajiachilia kabisa kama ambaye amejisahau, Na Sheikh alikuja akatuambia hapa siku nyingine akasema kwamba si kwamba uvae vizuri kwa sababu waenda kazini ama waenda kanisani ama waenda harusini.
Harusini. Mm.
Vaa vizuri nyumbani kwako kwa sababu ya mume wako. Mimi nilijifundisha siku hiyo nikaona kwamba mimi pia nilikuwa na makosa.
Mm.
Kwa hivyo nataka kukumbusha wale ambao wako manyumbani, huu usafi kuanzia kwamba wewe umebaki ndani ya nyumba, usichukulie kwamba uvae dera lililoraruka, leso lililoraruka ndio hiyo akandia unga wafanya nini. Tafuta nguo safi uvae, nywele zako ziwe safi, we mwenyewe meno yako unayaosha. Wakati mwingine atavutia mtu, lakini kitu ambacho huwa kinanishangaza Rashid ni kwamba kumbe mwanamume akija akipata kasoro kwa mke wake hamwambii. Yaani mwanamume anaona haya ya kumwambia mke wake, maanake nazungumza yale mambo huwa yanaletwa kwangu. Utakuta kwamba mke wangu hata huo mswaki apigi, basi mimi hata simwangalii.
Mhm. Mm.
Mwanamke nao atakuja kesi nyingi, bwanangu hata akilala hata haniangalii. Lakini kama meno kweli huku yaosha, umkula sukuma mchana, umekula na maharagwe,
Angalia afanye nini.
Mm.
sasa asubuhi usiku utakuta kwamba harufu ya jambaya, basi mtu utageuka hutageuka. Na kuna wengine nao wanasema hapo, wanalaumu kwamba mabwana zao pia ni wachafu. Bwana kama ni mchafu, wewe mwenyewe mwanamke ukimwona bwana amekuja nyumbani, si umwambie bwanako.
Mbona
Msafari, labda kama tuendelee, unakubaliana kwamba bwana akiwa mchafu moja kwa moja mke ni mchafu? Kwa sababu watu wanasema kwamba mke
Bwana akiwa
kwa sababu wewe ni mtoto.
ndio bwana atamfanya bwana awe
mke msafi hamkubali mwanamume mchafu.
Asante.
Nataka kukwambia mke msafi, wachafu kwa wachafu wanaweza kuishi, lakini mke msafi hataweza mume mchafu.
Kwa hivyo wachafu wachafu kwa wachafu wapendana wenyewe kwa wenyewe. Eh.
Kwa mfano wewe, kama vile mimi ninavyopenda kitanda changu, nikiamka na kitanda changu, alafu sasa kwa mfano ukute kwamba yani nione tu huyu mtu ni mchafu, alafu aje alale kitandani kwangu, atalala vipi sasa?
Mm.
Ndio nataka kuambia kwamba lazima mwanamke ukiwa msafi, mume wako atakuwa msafi. Maanake kulala lazima uhakikishe kwamba ameoga. Lakini useme kwamba tutasema kwamba kama ni kitanda chako sasa kije kichafuliwe na mtu, yani hujamuelewa mtu ametoka wapi. Lazima mwanamke uhakikishe kama ni mume ameoga. Tulizungumza vipindi hapa vya kusaidiana kwamba hata kumsindikiza mtu bathroom ile apate ile aoge, kwa sababu kuna wengine atasema nasikia baridi, kuna mwingine atajisikia amechoka, lakini ni kama kule kumpa moyo. Lakini kusema kwamba sasa utamwacha mtu aje alale hivyo hivyo kitandani, kuna wengine ambao ni walevi, sasa utakuta kwamba kile kitanda hakilaliki. Kwa hivyo nasema kwamba ikiwa mwanamke ni msafi, utamfanya bwana awe msafi. Na kumwambia aoge si kwamba kumkalipia kama mtoto. Lazima uelewe kwamba wanaume nao pia wako na unyonge wao. Nenda naye taratibu, hakikisha kwamba kama ni huyu mume hakikisha amefanya nini, ameoga. La sivyo basi itakuwa nyumba yenu haiingiliki.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kwa asilimia kubwa mwanamume akianza kuonyesha dalili za kutoka nje, mke ajiangalie. Kuna vitu anaweza rekebisha na yule bwana akarudi.
Kwa nini kabla ufikirie kutoka nje, kwa nini usimwambie mke wako?
Kwa sababu kwa mujibu alivyoeleza Bi Msafwari kwamba kuna vitu ambavyo kama mke havifanyii kazi vinamsinya mwanamume na huenda vikampeleka nje.
Wacha nikupatie sababu moja ile ambayo wanawake sana huchangia mabwana kwenda nje. Mama akishajifungua mtoto wa kwanza, twende wa pili, utamsikia my baby my baby. Baba usahaulika.
Mhm.
Sasa watu wengi, wanawake wengi bado hawajafahamu kama pale ndio ufanya bwana akafanya nini, akaanza kutoka. Sasa nataka kukuambia kwamba hata kama umepata watoto, elewa kwamba kama si yule baba hungepata wale watoto. Hiyo ni sababu moja ya kuchangia bwana. Maanake anapotoka huyu bwana, hata wakati mwingine anaweza kuwa anatoka hana nia ya kutoka, lakini utakuta pale makaribisho yako pale, anajua kwamba hapa lazima kuna sababu inamkimbiza.
Mhm.
Sasa ndio nataka kuzungumza kwamba hata kama ni kuzaa basi tutazaa kwa majira, ili tuone kwamba kuna wakati pia bwana unampa, uone kwamba ukienda nao sana bwana atakimbia, maanake atakuwa hapati starehe, na starehe ataikosa kwa sababu mama iko busy. Na yule mama si kwamba atasema sasa nitakuangalia wewe Rashid ama nitaangalia watoto.
Angalia mtoto. Na ukimwangalia sana kama unamtamani unatumwa chupa ya maziwa.
Ukiangalia unaona kama upele.
Chupa ya maziwa.
Bi Msafwari.
Ni hivyo hivyo anavyozungumza, si uongo. Sasa basi afadhali akiwa kama ni msafi. Sasa kama ni mchafu ndio kishatumwa chupa maziwa ukipeleka ndio kama kabisa mtu yopotea. Sasa nataka kuwazungumzia wamama wa kunyonyesha, twende kwa mpango, maanake hilo ni chanzo kabisa cha kufanya mabwana. Si kwamba hata bwana ukimwambia haya mshike babako mfanye nini? Baba akitoka anatoka, lakini wale ambao wamefundishwa wanajua kutoka maana yake ni mbaya, mtoto akiwa mchanga. Mabwana wa Kiafrika wanaelewa kwamba ni makosa baba kutoka mtoto akiwa mchanga. Lakini sasa nataka kuzungumzia kwamba ule uchafu ndani ya nyumba unachangia, na ni kweli unachangia. Sasa wengine watakwambia kila kitu nimefanya, kama ni usafi nimefanya, kama nini, lakini huyu bwana simuelewi. Je, umefanya haya yote, usemi wako ukoje?
Maanake usemi nao ni wa muhimu sana katika ndoa. Ikiwa usemi wako sauti ni kama hii yangu ninayozungumza nayo sasa, hii si sauti ya kuweka mwanamume ndani ya nyumba.
Naam.
Lazima uelewe kwamba ukiongea uongee kwa sauti ile ambaye iko sawa. Na wacha nikwambie, kuna wanawake usikiza wakaona kwamba yes, labda hii siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi.
Hautumii sauti yako.
Wengine hudanganyana. Hudanganyana. Kuna wakati hao wanawake wanafika hata sauti hazitoki, lakini wakiketi na wenzi wao wanaambia, nani mimi nifanye hivi, nifanye hivi. Lakini nataka kukuambia huyo mwanamke anayekuambia hivyo, kuna wakati sauti yake haitoki, ikapotea kabisa.
Bi Msafwari, kama uliweza kumsikia Mariam ameongea kuhusiana na wanaume kwenda kufanyiwa masaji.
Massage. Massage.
Je,
Mimi kwa upande wangu hiyo kwanza Mariam natamani niwe nayo, siiungi mkono kabisa. Na acha nikwambie, ndio wanaume siku hizi wamepotelea kabisa.
wamejaa sana.
Sasa wamejaa wanataka hiyo. Na ukiangalia ni kwa nini? Kwa sababu ni kwamba wanajua wenyewe uzuri wake ni nini. Na
Na pia anayefanya masaji pia anatumia ile sauti nzuri, maanake ya kukandi na kelele na utaratibu.
tena hiyo sauti ya huyo mwanamke huipati kwa mke. Maanake sasa ile ni sauti ya kazi. Wanipata hivyo?
Nakuelewa.
Hiyo ni sauti ya kazi. Sasa hiyo kwako
Lakini hata wanapokukanda Bi Msafwari hawazungumzi.
hawazungumzi. Nani alikwambia hawazungumzi?
Mimi nakwambia hawazungumzi.
Mwanangu we. Oh.
Wawekewa mziki taratibu.
Waweza kuwa hata kama ni mziki, hata kama kuna mziki, lakini nikitaka kuzungumza nitazungumza. Sasa nataka kukuambia kwamba kama we mama, basi we nenda pale mahali ukapachunguze. Si Rashid, unasikia ni mziki wako, basi na wewe ukiwa mziki ufanywe ndani ya nyumba hiyo massage. Kwa sababu ukisema una
Lakini Bi Msafwari anayefanya massage ana ujuzi wake.
Maanake mziki
kwani si wewe kwani huo ujuzi si wewe usomee? Kwani wewe huwezi kusoma?
Nende nisome kukanda mtu.
Like, basi kama watakandwa nenda naye, akikandwa uwe pale. Kuna vitu vingine mwavichangia. Wanawake wengi wa Kihindi walikokuwa wanaenda maternity wanakwenda na mabwana zao. Kenya tulikuja tukaambiwa watu waende wote, sijui kama wanaenda siku hizi.
Wanaenda.
Mama akijifungua, mama awe iko pale pale. Na hii massage pia atakana kama bwana ataenda, mke ampeleke, achukue gazeti lake pale pale akisoma. Haya mambo ya kustimiwa mwili kila mahali ni bwana ya mtu na bibi yuko ndani ya nyumba, alafu mniambie hata kama utawekewa mziki, namba za simu kwani haziko? Si atakwenda mahali alafu amwambie njoo huyu massage umenifanya imenipeleka mambo mengine tofauti. Nataka kuambia haya mambo ni mazito wanawake mnavyonisikia ndani ya nyumba, na kama ni bwanako mfanyie massage wewe mwenyewe.
Wanachukulia kwamba ni usasa, ni maendeleo, kwamba mume mwambia kwamba kidogo nina uchovu, anaambia tayari nenda ukafanyiwe massage. Hajui kama anaharibu ndoa yake kwa njia moja.
Sasa kama anamwambia aende anaharibu. Anaharibu. Vitu vidogo tu vinaweza vikafanya mwanamume akabadilika akili, itakuwa ni massage anafanyiwa. Kitu kidogo tu. Simkala alisema hapa hata kucha uangalie zikabadilisha mwanamume akili. Kucha tu peke yake.
Tuangalie, kuna mmoja hapa anasema mwanamume anataka matunzo, furaha, mapishi, usikubali kuwa watoka ni wa kutoka tu. Anasema kwamba anataka matunzo, furaha ndani ya ndoa na mapishi. Amina kutoka kwake.
Na katika haya mapishi pia huyo bwana alete. Maana sasa kama ni mapishi si mpaka chakula kipelekwe ndani ya nyumba. Kama kikupelekwa mapishi atakuwa. Kama havikupelekwa vya kuunda vitaundika, haviundiki. Kwa hivyo bwana ni apeleke hivyo vitu viwekwe, lakini furaha naye iwe ndani ya nyumba. Maana waweza kuwa hata ukivitengeneza, lakini ile furaha iko, huyu bwana hataki kukaa ndani ya nyumba. Nataka kuzungumzia kwamba kuna wale waliochangia na kuna wale ambao yani wanakaa kama wanalana. Wajua wakati mwingine wamama wale mko nyumbani huwa hamuelewi yale mambo yanayotokezea nje. Mabwana zenu hawatongozi, mabwana zenu wanatongozwa. Sasa ni wewe uhakikishe huyu bwana umeweka katika njia ipi ili kwamba hata akienda nje uwe umejua. Yes.
Weza rudia ulichokizungumza kwa faida ya mtazamaji.
Nimesema kwamba wanawake wengi waelewe kwamba mababa aweza kuwa hata hataki shida yote, lakini shida iko nje na kina mama.
Hatongo.
Na hao kina mama pia unajua sasa waume ni wachache. Unanielewa? Sasa wewe ulioko ndani ya nyumba uliopata wako akakuoa, shukuru Mungu na mhudumie. Watu wanatamani saizi kuitwa ni mke wa fulani, lakini hawapati wale mabwana. Kwa hivyo wewe uliyempata shukuru. Na wacha nikwambie, kuna na wale ambao walifiliwa. Wale ambao waliofiliwa ambao hawana mabwana, ikiwa unasikia wataka kuolewa, hakuna neno, hukufungwa na mtu yote, olewa. Na kuna mabwana pia waliofiliwa na wake zao, lakini wao huwa hawapatikani sana. Sasa na hao mabwana pia waliofiliwa na wake zao wakitaka kuoa, oa, manake maisha ya mtu kukaa peke yake ni magumu. Sasa nataka kuzungumzia hata huyo bwana aliyekufa pia, wakati mwingine unaweza kuwa akasema hata kama alikuwa ananipiga, natamani pia hata kama angekuwa leo akanipiga.
Maana ni mume wako aliyekuwa. Kwa hivyo nataka kuzungumzia hili jambo la kwamba tusikubali watoke. Fanya bidii uone kwamba unamuona. Kazana, na kama unaona kasoro kidogo mwambie mume wangu. Ni kwa nini mama imebadilika? Hatukuwa hivyo kitambo. Naomba uniambie. Kama kuna mahali nimekukosea, nirekebishe. Kama kuna jambo la kunifundisha ambalo sikufanyii mume wangu, nifundishe. Lakini mume wangu ubakie nyumbani.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa sitamtaja jina lakini anaandika kutoka Eldoret. Anasema mimi sioni kama nitamrudia mke wangu tena sababu ana tabia ya kukojoa kwenye beseni.
Ndani ya nyumba.
Inasinya ndani ya nyumba. Wache choo uchukue beseni uende haja ndogo.
Labda choo kiko nje, huyo unajua hasatoi yote. Wajua kuna wanaume wengine wanapenda kutusingizia. Ni vile simuoni huyo bwana.
Labda choo kile cha nje na anauoga.
Choo hapo umeshaelewa. Sisi ndio tulikuwa tunazungumza akili zao.
Na si ampeleke basi.
Sasa sikiza nikwambie huyu bwana.
Sasa hata kama choo kiko nje, patakalika hapo chumbani kwamba wewe uamke ufanye shughuli zako, beseni likae pembeni na mrudi na mulale mpaka asubuhi hapo ndani ya chumba.
Sasa kama kiko ndani. Beseni likiwa ndani? Kwani hata kidogo. Mikebe bwana nakwambia beseni kubwa. Kuna na mkebe kukurr, mkaza mwana yuko pale yuasikie. Huyu bwana ni ajenge choo ndani ya chumba ya nyumba, atafute choo ajenge. Hata hapa hakusema sana ni kwa sababu ya hilo beseni, kwani hawakojoi wote. Kama kuna baridi, hii baridi ambayo iko zile sehemu za bara. Na kama hakuna choo cha nje, mtakojoa wapi? Mtakojoa kwa beseni, kwani mkikojoa si mnaiweka chini ya kitanda, mtaiweka hapa muipige na miguu. Ajenge choo cha ndani ya nyumba, kile ambacho kitamfanya bibi asikojoe kwenye.
Kama hana uwezo Bi Msafwari.
Sasa kama hana uwezo amtoe, amsindikize, amwite mume wangu nitoe nje. Hayo yote zamani tuliyafanya kutolewa nje, nitoe nje. Lakini nilipoona kwamba vimezidi, si utatengeneza choo chako cha ndani ya chumba, ndio maana usitolewe.
Na kama anaogopa na wamekubaliana, unaona inawasaidia waendelee,
Kama hataki kumtoa akojoe kwa mkebe, kuna shida gani? Atoke nje aende akaumwe na nyoka.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema mke wake ameondoka tangu mwezi wa 8 hadi leo baada ya miaka 32 ya ndoa.
Oh, maskini.
Anaitwa Mzee John. Amsubiri mkewe, ameondoka tangu mwezi wa 8.
Huyu mzee hata kama ndiwezekana basi anipigie simu tu nimsaidie.
Ha, Bi Msafwari.
Kwa sababu gani? Kwa kweli miaka 38 katika ndoa, unajua ni miaka nyingi, 30 na ngapi na miwili ni miaka nyingi sana.
Na mbili.
Tena hapa hawaweza kuja kuta sababu ni ndogo sana ile ambayo wamefanya wakatoka. Hawa watoto ni wakubwa wanataka nyanya yao, watoto ni wakubwa wanataka mama yao na baba yao. Huyu namuomba tu kama itawezekana anipigie simu tuketi na yeye na huyo mama tujue shida iko hapa. Ni mwezi wa 8 tu juzi, kuna nafasi ya pili, second chance, watu hupeana wakaendelea na maisha.
uweze kuendelea. Watu wengi wanazungumza, wanasema kwamba pia kuna ile kwamba panapokuwa na kuna wanawake panapokuwa na shida hata kama ni ya ukweli, lakini kuzungumza kwao ni kwa kelele, yani ni kwamba kitu cha ndani ya nyumba hata majirani pia watajua. Ni kitu ambacho pia wanaume kinawachosha sana ndani ya nyumba.
Wacha nikwambie, mahali pako na wanawake 7, wakishafika ukihesabu mpaka wamefika ni 7, hapo mahali hakutengenezeki jambo lolote la ushauri. Umekwenda kusema jambo lako kwa mahali kama pale, hautapata ushauri. Kama wataka jambo la ushauri, nenda kwa mtu yule ambaye unamwamini na awe ni mmoja. Lakini mimi manake ni mambo nishayapata. Utakuta tu mwanamke anakuja saluni alafu anazungumzia ile shida anayoipata. Mama, mama, anaambiwa mimi siwezi. Wafanganie ngongojeni. Toka, kama mimi ningekuwa nishatoka. Hayo ndio majibu. Kwa hivyo usitafute majibu yako kwa mahali wanawake wameketi 7. Nenda kwa mtu yule ambaye unajua nikienda kumwambia maneno yangu atanisaidia. Lakini ukienda kwa yule ambaye anakuambia toka, hata inaweza kuwa huwe anakuambia toka, atamfuata yule yule bwanako. Kwa hivyo haina haja ya mtu kwenda kumwambia, kwenda kuambia wanawake wengi hati kwamba una matatizo. Matatizo yako atafutie mtu yule ambaye unaona kama anaweza akakusaidia, akakutatulia, lakini si kwamba uende mahali kwenye watu wengi alafu ndio uende ukayasema.
Unaweza kuyatatua. Na bila shaka imekuwa ni mada nzuri tu ambayo imeweza kuzungumziwa. Tuna jukumu sana walioolewa kwa ujumla wote wahakikishe kwamba wanadumisha
Waliolewa na waliooa.
Na waliooa na wale wamama ambao wanapata shida ya mikebe, mwatengenezee vyoo ndani ya nyumba.
ndoa. Manake lakini kile kibwagizo ni kwamba wanaume wanapotoka nje hawatongozi,
Watongo.
Wanatongozwa.
hutongozwa. Hiyo kauli nafikiri ni muhimu watu waizingatie,
Manake kwa hivyo mtu akiwa yuko naye amempata ndani ya nyumba, amshughulikie vyema.
la sivyo atatongozwa.
Atajua maragwe mboga.
So dakta mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu, lakini kabla tujakamilisha mada hii mtazamaji, kuna mmoja hapa anasema samahani, siku gani tutazungumzia wanawake?
Kweli.
Biblia inasema ewe mwanamume mpende mke wako. Anasema iwe mada.
Hivyo hivyo inasema.
Biblia inasema
Ewe mwanamme mpende mke wako,
Ewe mwana mpende
Mwanamke atapendwa tu.
Anaambiwa mpende, alafu na mke akaambiwa amheshimu, amheshimu.
amtii.
Mheshimu. Kwa hiyo heshima ikija atapendwa, heshima ikosekana.
Heshima lakini sasa shida hawapendi. Upendo unaisha haraka sana, hata sijajua uishili wapi. Lakini wameambiwa wapende wake zao.
Lakini bila shaka tutaweza kuzungumza pia labda pengine kwa siku zinazokuja ni jinsi gani unaweza kumpetipeti mke wako na akawa haendi mahali pengine. Tutazungumza kwa kirefu.
Kwa hiyo ati.
Lulu amekubali haraka. Ati.